Haleluya. Bwana ametupa neema ya kuwa mbele zake kwa wakati kama huyu. Na tunajua ni Mungu ambaye ana mipango mizuri kwa ajili yetu. Maana anamwambia Yeremia, mipango ninayo kwa ajili ya wana wa Israeli, ambao na sisi tu watoto wa Israeli katika kiroho. Anasema ni mipango mizuri ambao kila leo Bwana anataka tuone mema. Amena. Bila kukawia tunaenda kusoma Mwanzo 19 mstari wake wa 15 hadi 22. Anayepata naweza kusomea.
Mstari wa 5, Biblia inasema, hata alfajiri ndipo malaika wakamuhimiza Lutu akisema, ondoka, mtwae mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, usipotee katika maovu ya mji huu. Akakawia, akakawia kawia, nao wale watu wakamshika mkono na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, na kwa jinsi Bwana alivyomhurumia wakamtoa wakamweka nje ya mji. Ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote, ujiponye mlimani, usije ukapotea. Lutu akawaambia, sivyo bwana wangu, tazama mtumwa wako ameona kibali machoni pako, nawe umezidisha rehema zako ulizonifanyia kwa kuponya nafsi yangu, nami siwezi kukimbilia mlimani nisipatwe na yale mabaya nikafa. Basi mji huu u karibu, ni ukimbilie, nao ni mdogo, nijiponye sasa huko, sio mdogo huu, na nafsi yangu itaishi. Akamwambia, tazama, nimekukubali hata kwa neno hili, kwamba sitauangamiza mji huo uliounena. Hima ujiponye huko, maana siwezi kufanya neno lolote hata uingiapo humo. Kwa hiyo jina la mji huo likaitwa Soari.
Amena. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tutazungumzia leo kichwa ya neno kutii uongozi wa Mungu. Amena. Juma iliyopita tulizungumza neno kujua, kumjua sana Yesu. Na tulibarikiwa zaidi na zaidi kwa sababu Mungu alitumia watumishi tofauti ili tupate kumjua Yesu zaidi na zaidi. Na jioni ya leo tutaenda kuzungumzia neno juu ya kutii uongozi wa Mungu. Ni kusema nini? Bwana akikuita, akuite bure. Akuite ili ukae tu ukitazama. Hapana. Mungu akikuita, mara anakupa kazi na anakuamuru nini utafanya katika ufalme wake. Itatokana na wewe jinsi utatii sauti ya Mungu na kuitumikia ili upate kufurahisha Bwana ambaye aliyekuita. Mungu anamwambia Isaya, ambie watoto wa Israeli wakitii na kukubali watakula mema ya nchi.
Amen. Amen.
Ni kusema kitu ambayo inaweza kukusababisha wewe upige hatua, usonge mbele pamoja na Yesu, umuonje na utamu wake zaidi ya asali. Mungu akutumie kwa kiwango kingine kia juu. Sharti ni moja, ni kumtii.
Amen.
Ukipenda umuoneshe Mungu kama wewe ulisoma sana, umuoneshe Mungu kama wewe una akili nyingi, umuoneshe Mungu kama wewe unaelewa vitu vingi, hamutatembea pamoja naye.
Kabisa.
Maana Bwana anapenda kutii. Kutii.
Amen.
Na kuna mzazi ambaye anaweza kumpenda mtoto ambaye anamuonesha kama baba mimi naenea. Mtoto siku zote ni mtoto. Na Wafaransa wanasema masikio hata ikomale je haiwezi kupita kichwa. Tunasoma habari ya Lot. Mungu wakati anaangalia Sodoma na Gomora, machafuko kweli yamezidi, na ikatuma Mungu ajae ghadhabu na akaamua kushuka Sodoma na Gomora ili apate kusambua, haribu Sodoma na Gomora. Na wakati alishuka, hatutaanza mwanzo, tunaanzia hapo hapo. Wakati Mungu alishuka, alipofika katika mji wa Sodoma na Gomora, hapo kulikuwa Lutu, mtoto wa kaka wa Ibrahimu. Alikuwa naishi Sodoma katika ile machafuko, na yeye alikuwa mule. Na wakati Mungu alishuka ili akuje haribu Sodoma na Gomora, alianzia kule kwenye Abrahamu iko. Abrahamu alikuwa akiketi nje, akaona watu watatu wako na shimama kwa barabara. Na Abrahamu wakati aliwatazama akasikia hawezi kukubali watu hawa wapite hivyo pasipo kuingia kwake kunyumba. Na wakati aliwakaribisha, akawachinjia ng'ombe, akawatengenezea chakula, wakala wakashiba. Wakasema, je, tunaweza kumficha rafiki yetu habari njema hii? Hatuwezi kupita bila kumfunulia siri ambayo tunaenda kufanya Sodoma. Wakamwambia Abrahamu. Abrahamu akakumbuka kama kule Sodoma kuna ndugu yake, mtoto ya ndugu yake kukule. Abrahamu akaanza kuomboleza, baba, je, ukikuta watu 50 kule, je utaangamiza? Sema hapana, sitaangamiza. Mungu, ukikuta 40, asema nikikuta watakatifu 40 sitaangamiza. Mpaka akashuka mpaka watano. Na watano ndani ya Sodoma hakukukua, hata umoja hakukukua, hata Loti hakustahili. Ni kusema kama Mungu alipenda muokoe Loti ni kwa sababu alimtazama Abrahamu.
Amen. Amen.
Bwana atusaidie. Acha Mungu akutazame aokoe familia yako. Acha Mungu atazame kukuja yako mahali hapa, haujali mvula, haujali lolote, aone familia yako.
Hallelujah. Amen.
Amena. Akuone weye. Bwana tusaidie sana. Mungu akikuita ni kwa sababu anajua kupitia wewe familia yako pia inaweza kuokoka. Familia yako pia Mungu anaweza kuulinda. Amena. Wakati malaika anaenda Sodoma, nikiwaza ni maombi tu ya Abrahamu ilituma ile siku lote haende ikala nje ya muji. Akawaona watu wawili, na wakati aliwaona akawasihi waingie kwake, nao walikataa, lakini akabembeleza mpaka walipoingia. Watu wa Sodoma na Gomora ni watu ambayo mabaya ambayo imezuka siku hizi chini ya jua ilikuwa kwa wakati ule. Wakawaona hawa malaika wakasema, hapana, hatujawaona watu wazuri kama hao. Wakamwambia Lutu, tupatie hawa wageni ambao tunaona wameingia kwako, huwalete kwetu. Lutu akakataa, akasema Nitawapatia mabinti wangu wawili, ni bikira, muwafanye vyote mutakavyo, lakini hawa ni wageni wangu, msiwatendee mabaya. Wakasema, Lutu, kwanza wewe ni mgeni hapa, kama umekataa na wewe na wale watu tutawamalizia. Kwa sababu wale watu hawakukuwa binadamu, walikuwa kabisa ni Mungu. Na wakatwaa Lutu wakamuweka nyumbani, wakamwambia Lutu, tumekuja kuteketeza mji huyu, tunakuamuru uondoke, uondoke, ukimbilie kwenye milima. Haleluya! Njoo neno yetu inashimamia pale, kutii uongozi wa Mungu. Malaika katamka neno ya kwanza, akamwambia Lutu, toka, ukimbilie wapi? Kwenye milima. Lutu pale hakutoka. Lutu akaanza kuhangaika hangaika munyumba, aguse hiki mbaya, akamate hii mubaya, aende huku mbaya. Wakati inapita, wakati ambapo ilibidi malaika wa Bwana afanye kazi inapita, Lutu anachelewesha malaika kufanya lile ambalo lililomleta. Malaika akamkamata Lutu na mke wake na watoto akawatupia nje. Lutu wakati alifika nje akamwambia malaika nini? Najua umenisikia na nimepata neema kwako, lakini nakuomba kwenda kule kumilima ni mbali, ghadhabu inaweza kufika na siyafika kule. Anaanza kumshauria Mungu. Ile ndio inatuua sisi watu wa Mungu kwa siku ya leo.
Hapo hapo kabisa.
Mungu akikuonesha pita hapa, wewe kwa macho yako ya binadamu unaona sema hapana, iko saa Mungu akuona mzuri. Je, akuona kama pale kuko shimo? Je, Mungu akuona kama pale hakuna njia inaishia pale? Sikia, macho yako ni ya kimwanadamu, lakini Mungu akikwambia pita hapa, hata kama uone njia, wewe utii, enda tu, aliyekuamuru upite ataleta njia.
Hallelujah. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usilete masababu mbele za Mungu. Amen. Anamwambia Mungu, uturuhusu twende, ona kale kamuji ni karibu, nikiwaza moto itashuka na tayari tulishafika mwile muji Soari, uturuhusu. Basi malaika aliona amekwisha kumchelewesha, akamruhusu waende tu, enda tu. Lakini mapenzi ya Mungu ilikuwa nini? Lutu aende milimani.
Ndio. Amen.
Kama Mungu aliambia Lutu uende milimani, alijua Lutu atafika milimani na moto haitamuangamiza.
Voilà.
Alijua atafika kule na hii hawa watu wa Sodoma wataulungula na ile pigo haitamkuta Lutu. Lakini Lutu kwa macho ya roho, macho ya mwili akaangalia akasema haiwezekani, labda na budhaifu yake. Sikia mtu wa Mungu, hapana kumshauri Mungu. Usimshauri Mungu, maana ni Mungu asiyekuwa na mshauri. Kenye anafanyaka ni mema kwetu.
Amen.
Hata kama unaona ni ngumu, sema Baba nakubali, nakubali.
Hey. Amen.
Bwana tusaidie sana. Mungu ni mwema kila leo. Amen.
Amina.
Nakumbuka kuna ningali binti, kaka umoja akakuja anasema nanipenda. Na mimi ile wakati masauti yalikuwa mengi mengi kabisa, na wengine wanasema sipendake wanaume. Alama ya ulizo ilikuwa mengi, lakini sasa niliona ule anakuya nikasema Mungu ye huyu. Nikaomba Mungu, Mungu akaniambia achana na ule. Ule si Mkristo, ni mpagani. Na mimi nikaambia Mungu utamuokoa. Huyu njoo na mimi napenda utamuokoa. Nikimuombea kila wakati, ufunuo ikitoka, Mungu anaonesha ni kama nyoka, ni mujanja mujanja. Mimi naambia Mungu, hata kama ni mujanja una uwezo wa kumuokoa huyu tu, okoa.
Mungu akasema achana naye mwanangu, wako iko munjia atakuya. Mimi nasema baba, tangu nilichungaka nachoka, huyu tu. Amena. Niko naambia dada moya hapa, kaka moya hapa.
Amena.
Usiende anguka mkizimungala mchawi, useme sema juu nilivumilia sana. Hapana. Kama Mungu anakuambia chunga, chunga.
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 Amen.
Mungu akuyake mbele ya wakati.
Oh yes.
Hakuyake nyuma ya wakati. Anakuyaka kwa wakati. Haleluya. Kwa wakati.
Amen.
Hakuna naye shauri mzuri kama Mungu. Hakuna.
Hayupo.
Hakuna naye shauri mzuri kama Mungu. Naambiaka wa mama hivi, hata kama tunaolewa tuko mumabu nyumba yetu, hata kama Mungu ndio alikwambia bwana yako huyu, unaolewa nayo kwa mubu nyumba, usizane juu Mungu alisema ni malaika. Sio malaika, ni mwanadamu.
Sema mama, sema.
Sio Mungu. Iko na budhaifu yake, uko na budhaifu yako.
Kabisa. Kabisa.
Mungu aliona budhaifu wenyewe uko nayo, yeye ataivumilia, na yenyewe iko nayo, wewe utaivumilia.
Ndio. Ndio. Hallelujah.
Ndio maana alibachia pamoja.
Yes.
Usiwaze sema mtabaki muparadiso, amina, haleluya, juu Mungu ndio alikuchagulia. Hapana.